Tamaa ziko aina mbili, chanya na hasi.
Hebu tupe mfano wa tamaa hasi na tamaa chanya.
Tamaa hasi ni kumwona mtu kapendeza njiani, kijana wa watu mwema, mtaratibu, ukasema huyu hata kama ni mume wa fulani lazima tu nitamchukua. So kwako nao ukamsababisha awe msafi. Yule wa watu ambaye yuko tayari wewe ukamchukua. Hivyo hivyo mwanamke ukamwona yuko vizuri, yuko safi kuliko wako umogeshi naye akae vizuri, unasema huyu acha nimchukue. Biashara ya mtu imesimama iko juu, wewe ukaona kwamba ile biashara ni nafuu, ukamfanyia fitina ile frame pale akafukuzwa ili wewe uingie wewe, ukaamini labda na wewe utauza kama yeye. Hiyo nayo tamaa mbaya. Tamaa nyingine ni kuona watu wanafanya biashara wanapata faida kubwa na hujui kwamba ndani ya faida kubwa wanalia machozi kiasi gani. Wewe una tamaa na wewe unaianzisha kama ile ile bila kufanya uchunguzi, bila kufanya utafiti. Hiyo ndo tamaa mbaya. Lakini ukiwa na tamaa chanya, ni tamaa ambayo unamwona mwenzako kafanikiwa, unamfuata, unamuuliza wewe umefanikiwa kivipi? Kama hawezi kukuambia, unachunguza, ushapata utafiti wako vizuri, na wewe unafanya kama kile au unakiboresha, unaangalia yeye wakati amefungua hapa, hii ni sehemu ya Tigo Pesa, lakini amesahau watu wakija Tigo Pesa saa nyingine wana kiu, acha niuze maji, acha niuze juisi. Kwa hiyo unaboresha fikra ya mwenzio. Muona mwenzako mke wake kapendeza sana, unasema okay, huyu amependeza kwa sababu yeye buibui, ngoja nimpige picha bila kujua na mimi niende nayo dukani, gauni kama hii nitaipataje? Hiyo ndo tamaa chanya, sio ya kuharibu, haiumizi mtu.